Vijana hawajalipwa mishahara na wanaweka ngumu kushiriki kwenye michezo ambayo imesalia.
Na hiyo naona natajwa miezi miwili kwamba hawajalipwa, na wengine anakwenda mbali zaidi, wanasema kwamba klabu haijalipwa watu mishahara msemaji anahangaika na klabu nyingine. By the way, nisiende mbali sana. By the way, mashabiki wa klabu ya Young Africans wenyewe wamekwisha kuanza kuleta hiyo kwamba wachezaji hawajalipwa, msemaji anahangaika na Young Africans akisema anasifia bodi ya ligi ambayo wamejiuzuruzuru kwamba wanafanya kazi vizuri, hawa wadai na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye soka letu Yasin, hivi ni vitu ambavyo vimekuwepo. Unajua kusikia wachezaji wanawadai na vitu vingine kama hivyo ni maisha ambayo ni kama tumeyazoea hivi. Ingawa siku za hivi karibuni kutokana na injections za wadhamini mbalimbali pia zimekuja angalau kupunguza hivi vilio na makali. Ilikuwa ni jambo la kawaida kusikia klabu inashindwa kusafiri kwenda kumalizia michezo yake. Yaani ilikuwa ni jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Kwa hiyo ukisikia taarifa kama hizi unaona of course sio taarifa mpya, lakini taarifa ambazo pia kidogo zinaleta ukakasi. Ukiangalia klabu kama Tabora United ambayo walianza msimu wao vizuri, tukaanza kuwaona kama miongoni mwa watu ambao watakuja kuleta challenge kubwa kwa zile nafasi 4-5 za juu tukawa tunawaona pale, baadaye wakaanza kudrop, unaanza kupata picha kwamba kunawezekana pia labda masuala mengi pia masuala ya kiuchumi nayo yalichangia kwa namna moja ama nyingine kuvunja morali za wachezaji, kiwango cha kujitolea na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana pengine tukashuhudia aina ya performance ambayo tumeishuhudia. Kwa hiyo ni taarifa ambayo sio nzuri sana, na nikwambie tu Yasin kwamba hii ni taarifa ambayo mimi nashawishika kuamini kwamba ni taarifa ambayo ina ukweli, kwa sababu picha ya soka letu imekuwa hivyo.
Naam.
Lakini pia nakumbuka kuna mmoja kati ya viongozi nafikiri kutoka kwenye halmashauri nadhani ya Tabora alipata nafasi ya kuzungumza na akaeleza akasema kwamba wao kama nafikiri kama mkoa hawana uwezo na resources za kuendesha timu.
Aha, nimekumbuka.
Kuiendesha timu peke yake ni hasara.
Yes, ilikuwa ni halmashauri. Alisema halmashauri ya Tabora haiwezi kuwa na timu.
Halmashauri. Yes.
Kwa sababu, na akazungumza tu ukweli kwamba uendeshaji wa club kwa sasa sisi labda kama hatutawahudumia kwenye vitu vingine kwa sababu ni hasara kubwa.
Haiwezi kumiliki timu. Yes, yes. Ni hasara kubwa. Na akaweka wazi akakwambia kwamba kuna baadhi ya fedha nyingine zinahitajika, watu wanakuambia wanaenda kwa mtaalamu, unaiandikia vipi hiyo fedha? Watu wanataka kwenda kwa mtaalamu, unaandikia vipi fedha?
Kwamba wazee wa club.
Lakini pia akasema yes, wazee wa club sijui. Akwambia pia kwamba kwa aina ya gharama zilizopo za kuendesha timu na resources walizonao wao hazitoshelezi. Kwa hiyo ukiunganisha hizo dot, ukiunganisha hizo picha kama kutoka halmashauri walisema wenyewe hawana uwezo huo, alafu ukaja kusikia na hiki ambacho kinazungumzwa hapa, unaona kabisa kuna uhalisia wa kile ambacho kinazungumzwa kwamba ni kweli ndani ya klabu ya Tabora United watu wanadai mishahara, watu wanadai posho, na pengine imefikia kwenye hatua ambayo baadhi ya wachezaji pia wameona sasa wanatafuta namna nzuri ya kuhakikisha kwamba wanalipwa stahiki zao. Kumbuka tunaelekea mwishoni mwa ligi. Kwa hiyo inawezekana mkimaliza ligi hamjalipwa, pengine kuna watu wanaweza wakapita hivi hivi, unajua Kwa sababu zitakuwa ni kesi. Wapo wengine ambao hawana nguvu na uwezo wa kufuatilia masuala ya kesi, kuvutana mahakamani huku na kule, kwenda sijui wapi, kwenda FIFA na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wameona njia nzuri ni hii. Lakini ukishaanza kusikia hivyo na ukumbuka mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Azam FC. Of course Azam FC kwa msimu huu na yeye tayari ni kama vile fate yake imekwisha kuandikwa, si ndio? Tunajua kwa asilimia kubwa itakuwa ni kati ya zile timu nne za juu ambao watapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho, unless kama tuone mtu anagoma huko akatwe alama nyingi nyingi ndio wafuzu labda kwenda Champions League, si ndio?
Naam.
Otherwise iko pale pale. Kwa hiyo unaona kwamba pengine tukaenda kushuhudia mchezo ambao hautatoa picha halisi ya ushindani ule ambao tulikuwa tunahitaji, ushindani ambao utaonyesha kwamba hii ni ligi nambari 4 kwa ubora, kwa maana barani Afrika, kutokana na haya matatizo au changamoto ambazo zinazungumzwa. Kwa sababu kama Tabora United watakuwa hawako kwenye full strength ya kikosi chao, kwamba kikosi chao hakitakuwa hakina wale wachezaji wote ambao wanaikamilisha Tabora United na kuwapa ule ubora ambao tumekuwa tukiuona, usitegemee ndani ya uwanja wataenda kutoa aina ya ule ushindani ambao tulikuwa tunautarajia au kuona kwenye michezo ya huku nyuma. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kwanza mimi binafsi imenisikitisha, lakini pia imetoa picha ya kuonyesha kwamba hizi clubs zinapaswa pia kuhakikisha kwamba zinaendelea kutanua mawanda mapana, kutafuta pengine wadhamini zaidi ili kuwa na resources nyingi za kuendelea kujikimu na kujitosheleza kwenye mahitaji mbalimbali, kwa sababu biashara ya soka hususan kwenye nchi kama za dunia ya tatu kama sisi bado inakuwa ni ngumu zaidi, hususan ukiona club inategemea labda kujiendesha kwa zile gate collection. Kuna nyakati nakumbuka Ulikuwa ni msimu wa mwaka juzi nadhani.
Naam.
Ilikuwa ni Mbeya pale nadhani. Kuna ilipatikana shilingi 9,000 nafikiri kwenye mchezo. Yaani gate collection imepatikana shilingi 9,000 ambao sasa ukikatakata na zile percentage uwanja sijui TFF na nini, klabu inaenda kupata kama shilingi 3,000. 3,000 ambao Kevin Ndiamuya wewe ukiamua unaweza ukatoa na sijui unaelewa. Kwa hiyo unaona kwamba uendeshaji wetu wa soka bado umekuwa na changamoto kubwa kwenye baadhi ya maeneo, hususan resources za kupata, tunasema za kufinance, kwa maana yale mahitaji ya kifedha yameonekana bado yamekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi hiyo taarifa nadhani naipokea kwenye taswira na picha hiyo kwa kuamini kwamba haya mambo yapo na clubs zinatakiwa sasa kuanza kufikiria nje ya box kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaongeza mapato kwenye club zao ili mambo yaende. Kwa sababu pia Yasin, takwambia kwenye club kubwa hizi ndio tumekuwa tukisikia mara sijui wanachama, mara waje sijui na membership za nini, mara nini watu walipia. Lakini club ndogo huku ambazo tunaamini ndo hazina vyanzo vingi na zinahitaji zaidi fedha, imekuwa ni ngumu kuona labda hata vitengo vya habari na mawasiliano vikijaribu kuwa wabunifu kidogo. Yaani ubunifu wao umekuwa unaishia kwenye kuhamasisha watu waje uwanjani. Kwa maana kama ni fedha watengeneze kupitia kwenye gate collection. Lakini apart from there hatuoni wakienda extra miles na kujaribu pia kupunguza kidogo sehemu ya changamoto za club kama hivi kupitia kwenye vitengo vyao mbalimbali ambavyo vimepewa. Na ndio mwanzo nikasema kwamba kuna watu washaanza kuzodoa huko kwamba huyu yuko busy kuwachamba watu fulani, kumbe huku kwake hata mazingira hayako vizuri.